Asante, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa jukumu langu mimi ni kuwahoji mnaoafiki mapendekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge, mseme ndio. Wasioafikiana waseme sio. Wote wameafiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Godbless Lema anafungiwa na bunge hili kutohudhuria mikutano mitatu ijayo ya bunge. Lakini niongeze yafuatayo. Ndugu zangu, wako watu ama kwa malezi ama kwa makuzi ni tatizo, na baadhi yao ni aina ya hawa watu kama huyu ambaye tunampa adhabu leo. Hatuwezi sisi kumkunja samaki mkavu, ni ngumu sana, lazima tuende naye vile alivyo. Kanuni hizi zilipotungwa, na wengi hawajui, wengi wabunge wapya, kina Mnyika wanakuja wanasoma soma kanuni hapa. Hizi kanuni, Mheshimiwa Mwakyembe yuko hapa, kwa sehemu kubwa sana ndio tulifanya kazi ya kuzitunga hizi kanuni mwaka 2007. Mimi nikiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Mwakyembe akiwa mjumbe wangu na wajumbe wengine hawako hapa hivi sasa. Tunazijua mwanzo mwisho. Kwa nini, kitu gani kiliwekwa wapi, kwa sababu gani na kwa namna gani. Kufundishana kanuni hapa wala haisaidii. Na baadhi ya ujeuri unatokana na kwamba kanuni zetu, assumption yake ilikuwa ni kanuni kwa waheshimiwa. Ni kanuni zinazoangalia mwenendo wa waheshimiwa. Kwa hiyo zimekaa kiheshimiwa heshimiwa. Unapokuwa na mbunge yuko chini ya kiwango cha waheshimiwa, haikuwa matarajio. Hasa utampata wapi mbunge? Unarupuka ovyo, unasema ovyo, mimi sijali kupigwa risasi, mimi sijali, mimi sifanyi. Hasa aliyesema na kupiga risasi wewe nani? Hapa kuna risasi hapa? Mbunge anaenda kwenye mahali pa wenzake amuita, mwenzetu, mbona unasema maneno ambayo wenzako hatukuelewi? Anasema wala msinihurumie, wala mimi, yani mimi hebu nishughulikieni. Yani yeye mwenyewe anaomba ashughulikiwe. Kanuni hazikutarajia kama tunakutana na, yani anafungiwa mikutano mitatu kuanzia mkutano huu. Ndio maana yangu mimi. Ndio mapendekezo ya kamati ya maadili. Kwa hiyo sijakosea katika hilo. Kuanzia huu na mingine miwili itakayofuata. Mtu anasema msinionee huruma wala msinisamehe. Hivi wewe ungekuwa jaji unafanyaje? Mnakaa mnatoka nje, mnatoka nje, mnatoka nje kufanya nini? Mwenzenu kasema hataki huruma wala asisamehewe. Halafu nyinyi mnamfuata nje eti mna hakuna umoja. Yeye mwenyewe hataki kuhurumiwa. Nyinyi sasa haisaidii. Na wanafanya haya wakijua kanuni zetu zina adhabu ndogo ndogo. Tulishatoka huko, tulishavuka. Bunge hili limekwenda kufuatana na aina ya ukorofi uliopo. Ndio maana yule mwingine wiki iliyopita ilikuwa mikutano miwili, huyu mitatu, na mwingine akiingia hivyo hivyo, tunakwenda tu. Sasa hivi mtaona wengine tunakutana nao kama watakutana nao 2020. Sasa kwa kuwa tumeshaamua, nishauri tu jambo moja au mawili, kwamba huko aliko Mheshimiwa Lema akiropoka jambo ambalo litavunja hadhi na heshima ya bunge, atarudishwa tena maadili, na hicho kimoja kilichobaki na chenyewe huwezi kujua. Na haya yanatokana na kwamba huyu mtu ana uhakika kabisa pale Arusha mjini hachaguliki.
Ana hakika kabisa. Niliwahi kusema hapa, Arusha deserves better. You can't have Arusha, this kind of Arusha. Haiwezekani. Anajua. Sasa mtu akishajua kabisa kwamba hali ndo hiyo, kwa hiyo anakuwa tu yani na yale nilosema jana yale na nini, basi tabu. Wewe ukope milioni 600 katika miaka 4 umelipa 2. Katika mwaka mmoja unataka ulipe milioni 400, utazilipaje? Utaacha kupata matatizo kidogo kichwani. Lazima utachanganyikiwa kidogo. Demokrasia ni kusikilizana, waheshimiwa wabunge, na ni vizuri mnapopata nafasi ya kusema na nyinyi mkapata nafasi ya kusikiliza wenzenu. Ndio demokrasia hiyo. Demokrasia hii ambayo tumezoea kuiona hapa, ya wewe unasema, halafu kisha sema mnatoka nje, hamsikilizi wenzenu, sijui demokrasia ya wapi hiyo. Kwa hiyo pamoja na maamuzi ambayo tumeshafanya, haya ni maamuzi ya bunge kuhusu Lema. Sasa maamuzi yangu mimi kama spika kwa mamlaka ambayo nimeshataja, kanuni ya 5 na kadhalika, hawa waliotoka nje, Sergeant at Arms, kwa siku ya leo marufuku kurudi hapa ndani. Kwa leo tarehe 4 mwezi wa 4, wote hawa waliotoka asirudi hata mmoja, maana si wamechagua kutoka, wakae huko huko. Huo ndio uamuzi wangu. Katibu, tunaendelea.
Mwongozo wa Spika.